Yes bana, ladies and gentlemen, of course ni Jumamosi fulani vya Kinyamwezi ambayo iko poa kinoma noma, 22 Februari mwaka 2025, na ishu zimekuwa ni nyingi sana kwenye kiwanda cha muziki, kwenye kiwanda cha burudani. Sasa moja ya ishu ambayo iko on trending na ishu ambayo iko on air ni kutoka hapa nyumbani Tanzania, ambapo ikimhusisha moja ya female artist ambaye amekuwa akifanya vizuri kwenye kiwanda cha muziki pia na moja ya icon ambaye, yes bana, amekuwa akifanya vizuri pia kwenye game. Namzungumzia Diamond Platnumz akiwa pia na female artist ambaye ni Zuhura Othman Sudi. Of course kumekuwa kuna issue nyingi sana ambazo zimekuwa zikiwa grab wawili hao mara baada ya kuingiliwa na moja ya female ambaye anaitwa Rita kutokea South Africa kuweza kuinterfere bana couple yao na kuweza kuingilia vitu kadhaa kadhaa hapo ndani ambavyo vilikuwa vinaenda kuharibu uhusiano wao. Sasa vitu ambavyo vilikuwa vina happen hapo katikati ilionyesha kwamba Diamond ni kuna vitu ambavyo itakiwa kuvifanya na hii couple inaonekana kama ilikuwa ya kitambo, lakini imeweza kufichuliwa kwamba ilikuwa ni ya mwaka jana 2024, lakini pia aliweza kuthibitisha kwamba hii couple iliweza kuachana nayo 2021. Kisha ukija kupiga hesabu kwa haraka haraka ni kwamba 2024 mwezi wa 11 ni miezi kadhaa tu ndio ambapo wawili hawa walikuwa kwenye relation. Sasa wengi wakawa wanahoji, wengi wakawa wanauliza kwa nini hili jambo limeweza kuhappen na Zuchu anaongea nini, na ana kitu gani ambacho anaweza kukizungumza ili kuweza kuweka mambo yakawa sawa. Sasa mashabiki nao hawako nyuma, wamekuja kushow maoni yao, wamekuja kutia comments zao juu ya issue ambayo imekuwa ikiendelea, kwa sababu imekuwa wakimpenda msanii wao ambao amekuwa akifanya hit song kila siku ambayo inakuwa inatolewa. So ninaye comment ya moja ya shabiki ambayo anaandika kwa uchungu sana juu ya hii kitu ambayo imekuwa ikiendelea inayomhusisha Diamond Platnumz lakini pia na Bi Zuhura Othman Sudi. Sasa shabiki aliandika kupitia ukurasa, kupitia moja ya posti aliandika hata ikiidhinishwa ndoa leo hivi Zuchu atakuwa na mapenzi ya kweli na msanii wetu. Jamani, ninavyompenda Zuhura mimi, haya yanayoendelea jamani, kila kukicha afadhali ya jana. Pole I say, kuna namna tu kubali kwamba sio peke yako, hata ukiwa wa halali kitachobadilika ni chetu, kitachobadilika chetu cha ndoa, cheti cha ndoa na pete ambavyo huwa unavaa siku zote unapoenda kwenye event zako. Ifike mahala ujue thamani yako kwa Nasibu ndio kwanza. Yani nasikia mimi jamani, kupenda gani huku? Ona anavyodhihakiwa eti kisa tu kuna mdeti msanii mkubwa. Ulimbukeni au ni walai? Nimekumind kama vile nimekuzaa. Nimekuzaa mimi jamani, imetosha ndugu msanii, tusamehe sisi mashabiki zako. Tunabisha na tunabisha jamani. Of course ni comment ya shabiki moja ambaye aliandika juu ya Zuhura Othman Sudi kuweza kuwa kwenye relation na Diamond Platnumz licha ya magumu ambayo amekuwa akiyapitia, licha ya misukosuko mingi ambayo amekuwa akipitia katikati. Sasa maoni yako ni yapi? Dondosha comment yako, mimi nitapita nayo baadaye ili kuweza kufahamu je, hichi kilichoweza kuandikwa ni shabiki, na wewe ni maoni yako kwa upande wako ni yapi? Je, anaweza kumove on au aendelee kukaza ili kuendelea kupambana na misukosuko ambayo anaendelea kukutana nayo? E bwana, mimi naitwa Chris JR Msnuani.